Majina naitwa Elishiba Njoki. Mimi ni fundi, nashona manguo. Safari pahali nimefika ni mrefu, nikakua, nikafika, nikasoma. Kuanzia hapo nikakuwa msijana, nikasema nitatengeneza boma yangu, nikafanya harusi kubwa sana. Nikakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa kwanza sikufaulu kupata mtoto. Nikakaa mwaka wa pili sikufaulu. Mwaka wa tatu, hiyo ndio nilianza kukuwa na wasiwasi. Nikatafutwa chochote ile ningeweza kufanyiwa. Nimefanyiwa scan, scan ikasema sina shida. Mzee akiitwa na daktari, yeye anakataa. Saa ile tulipata Kijabe, ndivyo yeye alipimwa. Akapatikana yeye ndio ako na shida. Mzee hakungojea, akaenda kusurura. 06 tukapatwa na HIV. Nikajua sasa kuanzia hapa nimeanzia maisha yangu sitapata mtoto tena, hata mimi maisha yangu imekuwa hopeless. Nikaamua kujiua. Hiyo ni mwaka mzima. Sijaamini, sijajiamini, na ile kitu sasa ilikuwa inataka ilikuwa inaniuma kabisa. Ni kukua sasa, nilikuwa kama asingekuwa na HIV, ningekuwa na hope ya kupata mtoto. Sasa hilo nilikuwa nimefinyika, wale watu tuliolewa nao wamepata watoto, tukikutana na wao mimi nalia, ninasema kwa nini hii Mungu. Mzee amenipotea. Mpaka kwa kitanda anasema amechoka. Sasa alinipea hiyo stress. Stress kabisa, kabisa, kabisa. Hataki tununue mtoto, hataki kuenda kufuata daktari. 03 mzee akaaga. Nilikaa, nikajivumilia, nikasema yeye ameaga na mimi maisha yangu kama niko mzee, kama niko mtoto, kama niko aje, life yangu itaendelea. Saa ile alikuwa Kijabe, mi nilikuwa nimebeba loan ya kulipa hospitali. Pahali nilikuwa naenda January nichukue pesa, nilikuta walichukua pesa ya nyumba. Wao madugu wameuliza ataachwa akulaga hii mali ya ndugu yetu na hana mtoto wetu. Sasa hapo ndio nilikosa tena life kabisa. Nilijichukua nikasema life ni lazima iendelee. Pahali sasa niko hivi. Ule mzee naye alikuwa mama yake ameaga. Haya, sasa tulikutana sisi watu wawili, yeye ako kwa stress na mimi niko kwa stress. Akaniambia maisha ni lazima tuendeleshe. Nikamwambia kwanza mimi sipatagi watoto. Akaniambia upate mtoto usipate, mimi sina shida. Hiyo familia hata naipenda. Hata mama ananipromote. Mzee wangu ananipromote. Na aniulizagi mambo ya mtoto. Hakuna kitu kizuri kama kutembea kujua hali yako mapema. Kama hamna mtoto, kwanza muangaliwe na hospitali. Na solution, alafu mkiangaliwa, fanyeni solution yenyu mkiwa wawili. Mkiamua mpange mlete mtoto, hiyo ni sawa, na msiingiliwe na wazazi. Mtoto sio kitu ya kusema ati usijipende. Jipende kabisa. Jipende, alafu upende wenzako. Hiyo ndio kitu tu itakuja kukusaidia maisha yako.